Kama ambavyo tumekubaliana kuwa leo bwana Dr. Cheni atakuwa hapa. Karibu sana.
Hamna shida. Asante sana bro.
Na hii ni The Classic bwana, ambayo inakusudia kutoa legacy, kujaribu kuwaonyesha watu heshima yako ya kile ambacho umekifanya.
Ndio.
Kwa hivyo tunapokukaribisha hapa, maana yake tunataka kukupa heshima yako.
Yes.
Waswahili wana maneno yao, wanasema tunakupa maua yako ukiwa hapa.
Maua yangu mapema ya choyo.
Give it up for Dr. Cheni bwana. Yeah. Amefika Dr. Cheni.
Ah.
Sawa. Bana Dr., wacha tuanzie hapo hapo kwa haraka haraka kwa sababu ya nani.
Ndio.
Hivi hii dokta ilitokea wapi dokta? Kwanza tuanzie tu kwenye name kwanza.
Tuanzie kwenye daktari.
Daktari yeye.
Daktari bwana, mi sio professional ki daktari. Daktari nilianzia kwenye maigizo, michezo ya zamani ITV huko.
Ya zamani.
Nilicheza kama daktari, kwa hiyo nilikuwa naitwa Dr. Cheni, kwa hiyo nilitembea na Dr. Cheni. Of course ndio ilikuwa michezo ya mwanzo.
Ya kwanza.
Kwa hiyo hata watu sasa wakiniona ilikuwa ni kwamba mbona Dr. Cheni? Yani huko ndo nilikuwa nasafiri napo. Kwa hiyo imefikia hatua sasa hizi lile Dr.
Okay. Hilo jina.
Cheni kutoka kwenye uigizaji imekuwa MC. Bana, tunamhitaji MC Dr. Cheni. Sijui umeelewa.
Of course, MC, yeah, MC.
Kwa hiyo ile Dr. Cheni ndio imekuwa Dr. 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 Kuna kipindi nilikuwa natamani kabisa kwenda kusomea.
Udokta.
Sasa unaona kama watu wanaona kama kuna mwelekeo. Lakini nitaangalia kama muda unaruhusu.
Kusomea daktari mchezo.
Sio mchezo, miaka 5.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Kuna miaka 3 ile, alafu unaenda kufanya fanya nani, alafu unarudi tena unamalizia miwili.
Of course.
Sio mchezo.
All right. Bana, hongera sana kwa sababu hilo jina la Dr. Cheni ndo limekaa hilo. Sisi tumekuwa na hilo jina la Dr.
Yeah.
Cheni, Dr.
Ndio.
Cheni, Dr.
Yes.
Cheni. Kwa hivyo hongera sana pia kwa kuweza kumaintain yote haya.
Oh, asante sana.
Tutakuja hapa mpaka kwa MC Dr.
Yeah, ndio.
Cheni. Turudi nikurudishe nyuma kabisa.
Ndio.
Mimi wakati nakuwa, okay, sikuwa mdogo, labda mdogo like kidogo, lakini wakati nakuwa tayari nafikiri naanza anza sijui sekondari or something, ushaanza kuunguruma unguruma pale, tunaangalia ITV pale, umeona eh?
Ndio. Yes, mwaka 2000, 2000, 99 kwenda 2000, 2000, yes, 99, 2000, 2001, yes.
99 2000.
Yeah.
Yeah, hiyo miaka hiyo. Kwa hiyo tunaweza kuiweka rasmi miaka mingapi kwenye game? 25? Kama ni 99 na maana 25.
Yes. Yeah.
I say, hongera sana. Hiyo miongo miwili na nusu.
Yeah, miaka 25, yes.
Hiyo ulikuwa na umri gani tunaanza sana?
If tunazo 2000, nimesema 2000 na ngapi?
Umesema 1999.
99, 2000.
99, 2000, 2000.
ITV nadhani ilianza kwenye 94 hivi. Kwa hiyo mpaka kufikia 5 years after hapo ndo unafikiri ikaanza kuileta hiyo maigizo na nini.
Yeah, kwa sababu mwanzo sisi hatukuanzia ITV.
Okay.
Sisi tulianzia CTN.
Oh, bwana zamani
Sisi
Bana, of course.
sana.
tulianzia CTN.
CTN.
CTN wakatoa ITV bado na tunasikia sikia, lakini ilianzia CTN. Nafikiri CTN ndio ilikuwa TV za kwanza kwanza kabisa.
Of course CTN, yeah.
Hata maigizo sisi ndo CTN ndo tulianzisha. Ndo wakaja ITV wakawa na mchezo wa kina Aisha ambao unafanyika unaisha. Unafanyika unaisha, ulikuwa wa Bocha, Sumbwi, Sumbi na Bocha.
Sumbi na Bocha. Ulikuwa Sumbi na Bocha.
Ilikuwa ni kipindi ambacho kinafanyika afu kinaisha. Lakini sisi tulivyokuja CTN tulianzisha sasa kama series ya kuendelea, hadithi ya kuendelea, acha ile ya kumaliza kwa pamoja.
Kama okay. Hadithi kabisa.
Sasa nao wakaumiza kichwa haraka haraka, ndo wakawaleta wale wa Kenya wale kina Tausi.
Tausi.
Tausi ndege yangu.
Ndio series zinaanza kuingia na wako na kama huko wameanzisha hivi, ngoja sisi tutafute wa Kenya, ndio wakaleta pale.
Okay.
Lakini wakati huo nao walivyoleta pale zilikuwepo, lakini zile za kuisha. Hata kina mzee nani wale, kuna wazee wetu wa zamani, na wenyewe walikuwa kazi yao inakwenda yani siku hiyo hiyo inaanza na inaisha.
So ikisha manake next time itabidi mnakuja kitu kipya.
Wiki ijayo nyingine kitu kipya.
Inakuja, inakuja.
Yani sisi ndo tulifanya kitu kirefu series, ndo wakaleta ile nani, wakaleta kina Tausi, hakuna hadithi za kuendelea.
Kulikuwa hakuna zile hadithi za kuendelea.
Lakini walivyokuja kutoa tangazo sasa wanataka kuanzisha hizo hadithi, ndio wanataka kutengeneza sasa hadithi ndefu zile za mambo hayo sasa. Mimi ni mmoja katika watu ambao nilienda ku apply.
Okay.
Lakini nilifukuzwa.
Habari, nilifukuzwa studio.
Kwenye audition.
Kwenye audition nilifukuzwa.
Hebu ngoja kwanza. Kabla hatujaingia hapo kwenye kufukuzwa kwenye hiyo audition hiyo.
Yes. Yes.
Unajua mimi huwa na respect sana watu ambao walianza kitu fulani ambacho ni global. Unajua masuala ya uigizaji si global thing, eh?
Yeah.
Lakini kinakuwa ule wakati ni kama ulikuwa wakati wa kiza.
Ndio, yes.
Eh? Hakuna internet kama sasa hivi, hakuna nini. Kwa hiyo ilikuwa inspired, manake lazima kuna sehemu ulipata hayo maujanja. Back in the days hata TV tulikuwa tunaangalia kwa jirani, unajua, mpaka kuja kufahamu kwamba na mimi naweza kufanya hichi ambacho wao wanakifanya, ni kuigiza, manake kulikuwa kuna knowledge ambayo uliipata hapo kabla ya kuinspire maisha kabla ya kuingia huku haya, mpaka ukapata hizo fikra za kuingia hapo.
Yes, sure. Yeah. Yeah. Ulipata somewhere, yes. Yes. Kiukweli mimi kwanza sikuwahi kufikiria kama nitakuwa mwigizaji. Lakini ilikuja tu kwa sababu sana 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 sisi tulikuwa tunaangalia sana kazi za nje. Masinema kina Rambo haya nini. Yani hizo ndo tulikuwa tunaangalia.
Yeah.
Yani hatukuwahi kuangalia, mimi sikuwahi kuangalia sinema yoyote au series yoyote ya Kiswahili ika inspire afu ndo nikaenda kuingia.
Hapo kabla.
Hapana, mimi nimeangalia sana kazi za nje. Na hata wakati tunaanzisha ile ya CTN tulianzisha group ambayo nilienda kujumuika nao. Yaani kuna group ilianzishwa, mimi nikaenda kujumuika nayo wa chuo cha Splendid pale.
Splendid, okay.
Yeah, Splendid pale Ilala. Kwa hiyo wao walikuwa, thimu yao haikuwa ya kuigiza kwenye TV. Thimu yao ilikuwa kutengeneza tape. Kipindi hiko tuna tape, sio DVD wala sio CD.
Ndio.
Tape kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo tutengeneze kazi kama wanafanya wenzetu wa nje. Ndio target yetu ilikuwa imeanzia huko. Kwa ilipotokea wazo la kutengeneza hiyo kitu, alitokea mtu mmoja anaitwa Salem Gembe. Nafikiri alitokea Mombasa au alitokea sehemu za huko. Wenzetu huko Kenya walikuwa wameshaanza anza hivi vitu. Kwa hiyo wakasema kuna jambo hili la hadithi na nataka waigizaji nini.
Yeah.
Kwa sisi tayari tulikuwa tumeshaanza. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kutengeneza kile ambacho wazo lake analo yule bwana.
Okay.
Kwa hiyo kila mmoja akaonekana nani anaweza kafiti wapi. Ndio ilipoanzia hapo. Kwa ilipoanzia hivyo na ITV sasa wao walikuwa nayo, lakini ndio ilikuwa inakwenda inakuisha, inakwenda inakuisha. Ambapo imeenda imeenda imeenda, sisi tukawa tunakimbiza kiukweli. CTN tulikuwa tunakimbiza.
CTN, of course, CTN ilikuwa
Ilikuwa inakimbiza sana kipindi hicho. Ndio ilivyokuja kuanzishwa ile, na wao ndio wakaleta Tausi. Walipolita Tausi wakaja kufanya sasa audition kwamba hiki kitu kiendelee. Sasa nilivyokuwa tunafanya ile na watu wanapenda, na jinsi tulivyokuwa tunaelekeza tunafanya, ndio knowledge ilivyokuwa inakuja upande wangu na wenzetu.
inaingia.
Yes.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mkasa huo wa kufeli kwenye audition sasa, kufukuzwa, of course.
Sio kufeli, kufukuzwa. Sijafanyiwa hata interview.
I say, ilikuwaje hiyo?
Vijana walijaanza
Yaani hata interview sijafanyiwa.
Yeah.
Of course tulisikia yale matangazo. Tulisikia yale matangazo ITV wanataka wasanii, wanataka hivi, wanataka hivi, wanataka hivi. Kwa hiyo tukaambiwa mpaka siku ambayo watu wanatakiwa waende. Kwa hiyo na mimi ni mmoja katika watu walioenda. Bahati nzuri nakumbuka nilimkuta JB alikuwepo siku hiyo, Mama Natasha alikuwepo. Ndio hatujuani lakini ndio kumbukumbu zangu zinaniambia wote tulikuwepo siku hiyo. Alikuwepo Mona Lisa, wote yani tulikuwepo, tukaingia mule ndani studio kabisa ITV mule ndani, tukakaa mule ndani. Tunamsubiria kiongozi, alikuwa producer Magesa, kitu kama hivi, ni Magesa sio kitu kama hivi. Lakini sasa hivi hayupo. Alivyokuja pale akasema nimewaita na wazo kwanza kumeona kama unafanya Tausi, kama unafanya CTN, na sisi tunataka tufanye na hadithi, nataka tufanye hiki kitu na nani. Sasa tunataka tupate watu ambao kama nyinyi ambao mna uwezo wa kuigiza. Ndio tuliwaambia hapa ya wasanii wetu waite watu, kila mtu anayemjua amuite, na pia tukatoa matangazo. Kwa mmefika hapa, karibuni sana. Jitambulisheni, wewe unatokea wapi, unatokea wapi? Tukajitambulisha. Sasa mimi nikataka kuonyesha nina experience na hicho kitu. Nikasema kumbe imeniponza bwana. Naitwa fulani na ni mwigizaji, niko CTN. Jamaa akanicheki hivyo. Njoo, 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 mbele ya wale wasanii wote pale. Samahani sana, naomba utoke nje. Utoke nje vipi? Sisi hatuchukui msanii ambaye anafanya TV nyingine.
Kwa hiyo ilikuwa
Sisi ni tunataka ku brand vitu vyetu wenyewe.
kitu kipya.
Tunataka mtu yoyote ambaye hajawahi kunani. Kwa hiyo unacheza CTN, CTN kwetu ni kama wapinzani wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri we huna nafasi hapa.
Simple kabisa.
Mimi niliona kama ndo ndoto zangu zimefanyaje? Zimekuwa mimi nilikuwa nishaaga kule wasanii wenzangu.
Aya.
Tayari jamani mimi ndio bye bye yani. Mimi Nasonga mbele. Na ilikuwa kipindi kile ndo ITV inaanza na ndio ilikuwa moto kweli kweli. Na tulikuwa tunaamini kabisa kwamba sanaa yetu itaonekana kupitia ITV kwa sababu ndio super brand, tuna super brand.
Yeah, of course, of course, yeah. Na ilikuja kwa nguvu sana.
Ilikuja kwa nguvu sana.
Yeah.
Kwa hiyo niliamini sana kwenye ITV. Lakini mzee, ndoto zangu ziliishia pale, na bahati mbaya ITV mimi nimeenda kwa miguu kutoka Ilala.
No.
Bana, ulikanyaga mwenge hiyo ujue.
Yes. Yes.
Bana, sio mchezo.
Nimekwenda kwa miguu na nimerudi kwa miguu.
Ilala.
Kutoka Ilala paka ITV kwa miguu na nimerudi kwa miguu.
Katiza pale Magomeni pa.
Sasa wakati wa kwenda ilikuwa ni kwepesi kufika.
Ila kurudi
Kurudi hata zile nguo nilizovaa zilikuwa nzito.
Bwana.
Ushakataliwa, ushafanya nini? Kwa unatembea huku unaongea. Ukionaga mtu anagongwa na gari barabarani, inawezekana kabisa sio uzembe. Kuna unatoka kabisa katika dunia ile.
Msongo.
Unaona kama vile ndio kama watu, yani kama wewe tena ufai katika jamii. Kwa nilikuwa naongea mwenyewe, yani natembea naongea mwenyewe natembea. Yani niliondoka ITV tu mapema, lakini nyumbani nilifika usiku.
Bana.
Palikuwa mbali sasa, na naona kama zinaongezeka. Lakini Mungu alitaka nisimame pale. Yani Mungu alitaka ni pia ni ITV niwepo. Kwa hiyo nikarudi ITV kwa style nyingine kabisa. Yani nyingine kabisa, na nikarudi na tukawasha moto.
I say hiyo nimekuelewa kwa sababu afadhali sasa hivi unaona hapa tunazungumza sisi kwa sababu sasa hivi kidogo fikra, nafikiri fikra za wamiliki wa vyombo zimekuwa ni pana kiasi ambacho, because zamani isingewezekana kwa sababu sisi tuna TVE hapa, isingewezekana kutaja CTN au na station nyingine kama hizo.
Pana, yes. Yeah. Yes. Yeah, huwezi kutaja, of course.
Yeah, kwa kipindi kile ukimtajia mtu kituo kingine mzee, yani hata kwenye radio ilikuwa ni ukikosea watu.
Wapinzani.
Kikosea tu kusema
Sasa hivi kuna mashirikiano kabisa, watu wanashirikiana.
yani kwa mfano mimi nilikuwa hapa, nilikuwa kweli interview za zamani. Uruhusiwi, wewe sema tu nilikuwa kituo fulani ni yani utaji.
Yeah, usemi kituo fulani, yeah, sure. Of course, kwa kipindi kile ilikuwa ni moto kweli kweli.
Yeah.
Mtu mmoja ananiambia hata hivyo pia kwenye hiyo michakato hapo, the hustle was real. Mtu ananiambia bwana Cheni bwana, msimuone vile bwana, Cheni alishawahi kuwa dereva wa pickup, Cheni alishawahi kuwa dereva wa daladala.
Yeah. Sio tu, yani sio tu dereva, conductor.
Wa daladala.
Yeah.
Na jamaa ananiambia anakumbuka hadi route yako ilikuwa Buguruni driving ama
Sasa hiyo ni huko nimeanzia, huko ni baadaye. Mimi nilikuwa Mbagala Temeke. Kipindi hicho hakuna gari inatoka Mbagala kwenda Kariakoo, hairuhusiwi.
Yeah.
Hakuna ruti hiyo.
Ndio.
Sisi tukawa tunaibia, unachukua abiria kutoka Mbagala, kuna watu wanatakiwa kwenda Kariakoo, kwa hiyo tunafanya moja kwa moja. Tutasema Mbagala moja, Kariakoo moja kwa moja.
Yaani hashuki mtu yoyote
Ashuki mtu Mbagala moja kwa moja, hakuna kupanda mtu ambaye anashuka njiani. Kariakoo moja kwa moja.
Bana.
Yes, tulikuwa tunaibia hiyo kwa sababu hakuna gari yoyote yenye ruti ilikuwa inasema Mbagala Kariakoo, hakuna. Ilikuwa Mbagala mwisho Temeke, unashusha abiria wako, abiria wanatoka pale wanapanda sasa za Temeke kuelekea Kariakoo.
Kariakoo. Okay.
Kwa sisi asubuhi asubuhi ile mapema ile traffic hajaamka amka, sisi ndo tulikuwa tunawahi ile. Unachukua moja kwa moja ile, unalipa nauli mara mbili. Soma kwamba moja kwa moja ulipa nauli moja, unalipa nauli mara mbili.
Mara mbili.
Unalipa nauli mara mbili, lakini unakuwa una ile bugudha ya kushuka tena na nini.
Ya kushuka
Kina maana ukitulia pasi moto paka kule. Tukiwahi muda ukiruhusu tunarudi tupo tena Mbagala kwenda kupakia wengine. Umeona? Kwa tulianzia kwenye ukondakta. Umeona, nimefanya ukondakta huko, lakini pia nimefanya ukondakta Shinyanga, Kahama, na nikawa naendesha pia.
Shinyanga Kahama, yani ulikuwa unakaa Shinyanga bado.
Umepiga mpaka hiyo. Yes.
Si, yani nakaa Kahama.
Okay.
Sio nakaa Kahama, nimetoka huku special kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo nimetoka na tajiri ambaye ana gari yake, bwana tukafanya, nasikia huko kuna abiria sana wanaotoka Kahama kwenda Shinyanga, Shinyanga Kahama. Kwa hiyo nilitoka hapo nikaenda.
Kipindi hiyo road sio kama hii. Road noma, yeah.
Vumbi, shimo, shimo mtindo mmoja. Kwa hiyo mimi nilitoka hapa na Costa yangu mpaka kule, tukaweka kambi Kahama.
Kwa
Kuweka kambi Kahama, tunachukua abiria pale, tunapeleka Shinyanga. Shinyanga tunakaa foleni, tunachukua abiria tunaleta Kahama.
So kwa muda wote ambao unafanya hivyo hiyo mitikasi ya magari, ulishia kufikiria siku moja kuja kuwa mwigizaji?
Hapana.
Ilikuwaje?
Sasa tulivyotoka kule, ile gari kuna Wasukuma wakaipenda ile gari, tukaiuzaga kule. Kwa hiyo tukarudi huko tukaanza tena kuhaso maisha tena upya.
Kitendea kazi chenyewe kimeshuka bei.
Sasa kama tajiri anakuambia mimi nilikuja kutafuta hela huko.
Hela chapata.
Sasa hela nishapata na mtu kafika bei, tunasubiri nini? Sisi imetuumiza, lakini sasa yeye kwake ni manufaa.
Basi tukaamua kurudi Dar, tukakaa tumetulia, tukawa tunapiga piga tu madaladala tu za mjini. Lakini nakumbuka kuna mzee mmoja alinipaga Land Rover. Land Rover yake, Land Rover mahususi ilikuwa kwa ajili ya kipindi cha mvua, tunaenda kukaa Mlandizi huko ndani ndani kwenye matope huko, nasubiria yani mtu anase huko, unakuja unafuata, unaenda kumvuta kule. Sijui unanielewa? Yani unakaa unasubiria, yani watu wanase, unasubiria, unaomba Mungu yani.
Mpo kwa ajili ya matatizo ya watu.
Unasubiria majanga.
Unaomba Mungu mtu anase. Umenielewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini ile gari baadaye tukapata tenda ya TANESCO. Ulikuwa kila watu wanataka kufungiwa mita. Ukitaka kufungiwa mita inabidi mchukue mtu wa survey aende kule. Kwa hiyo mnakuwa kama timu wa eneo fulani, labda eneo lenu ni Tabata. Kwa mnakuwa labda watu 10 na changa kwa ajili ya usafiri wa yule atakayekwenda kusurvey nyumba zenu. Sisi na gari zetu ndio zilikuwa zinakodiwa sasa.
Oh.
Na kategea pale TANESCO unasikilizia bana, tuna watu wetu 10 hawa. Unaambia basi kila mtu hapa atalipia labda 20,000 20. Unakusanya ile hela,
Yeah.
unachomoka nayo. Unachomoka na abiria wako, unakwenda huko, unakwenda jamaa wa TANESCO anafanya survey anamaliza, na nyumba ya pili hivyo hivyo mpaka mnamaliza trip, jioni mnarudi, unakuja kwa njia yako, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Siku moja nilikuwa nakula maeneo fulani ya Mungu mengi pale Ilala pale, maeneo yetu yale.
Maeneo yetu Ilala.
Umeona bwana, tukakuta kuna watu wa Splendid, teacher marehemu, Mungu amrehemu, Kasim Talib, wanakula. Wakimaliza kula wanataka wakodi gari, wanakuwa wanaendelea kushoot, wanaenda kushoot Coco Beach.
Okay.
Sasa na mimi tayari nilikuwa napenda vile vitu. Nilijitolea, gari sio ya kwangu, kumbuke. Gari iko kazini. Lakini nilisema leo na cancel siendi kazini, nikamuuliza teacher mnaenda, kwa sababu wale walikuwa pale wengi nilikuwa nawafahamu. Nikawauliza akasema teacher bana anatupeleka tunaenda kushoot Coco Beach. Ibidi nimfuate. Nikamwambia bana mzee, shikamoo bana, marahaba. Huko unapokwenda nasikia mnatafuta gari. Mimi wala msilipe. Gari hapa nitawapeleka bure na nitawarudisha bure.
Eh bwana.
Gari sio ya kwangu, mafuta sio ya kwangu, na gari natakiwa ikalete hela.
Unajilipua.
Najilipua kwa sababu kile kitu nilikuwa napenda. Kwa niliwapeleka Coco Beach.
Du.
Wakaanza kushuti pale, wanashoot, wanashoot, wameelekezana, mimi nimekaa pembeni. Roho inaniuma. Nimemwomba yule mzee na ananiambia kutakuwa na utaratibu wa kuandika barua na nini, kwa hiyo subiria. Umeona bwana, lazima tukutizame tujue unaendeleaje, unatakaje na kuwaje nini. Kaona poa tu. Basi wameshapanga panga mipango yao pale, wanataka kuanza kushuti. Nikasema nishachoma mafuta hadi huko, kama kunifukuza wanifukuze tu. Ile action wanaanza tu kuongea pale kwenye ile corridor pale ya Coco Beach. Mzee, nilikuwa nimetoka sehemu hivi nikakatiza katikati kama natembea ta, ta, ta. Umeona bwana, ikasikia cut. Mtu mmoja akasema pembeni, mtu director akasema nini? Huyu amekatiza hayumo kwenye scene. Akasema no. Hapa hii ni sehemu ya movement ya watu, tena imekuwa vizuri alivyokatiza. Hivi alivyokatiza ndio inaonekana kabisa hii sehemu pako busy. Sasa unafikiri kwa sehemu pako busy afu muonekana nyinyi tu peke yenu.
Yeah.
Bana sasa irudiwe, hebu rudi kule, afu pita kama ulivyopita mwanzo.
Sasa ngoja niwanyooshe.
Kosa hilo.
Kosa. Mtembe wangu tu director akaukubali. Akamfuata Tisha akamwambia kwa nini usimchukue? Hajaelekezwa, lakini anaelekea wasanii wako na waelekeza tangu saa hizo, hawafanyi anavyofanya wao, lakini huyu kafanya tu yani mwenyewe tu.
Da.
Tumchukue huyu. Na mimi sikufanya kosa. Kwa kila kazi ambayo ilikuwa inafanywa Splendid, yule director na teacher anasema wewe ndio utakuwa sterling. Yaani wewe ndio utakuwa sterling katika hiyo kazi.
We.
Kwa sababu ilikuwa ni mwepesi kuelekezwa na nikaelekezeka.
Yani directly hapo hapo mzee.
Yes, kwa hiyo ndo tangu siku hiyo safari yangu ilianzia hapo.
That's very interesting. Unajua yani hiyo ni sawa na umepoa risasi afu na mabana yule pale ni adui yako, ukimkosa ndio imetoka tena hiyo, unamalizwa wewe. Kwa so make a shot hapo.
Kimpata
I say.
hiyo ndio ilikuwa safari yangu. Haikuwa ngumu sana.
Sasa yule mzee make alishakuwekea kama kidogo uzito pale na director amemwambia kitu tofauti.
Yani ilikuwa imeshapita. Bahati nzuri mimi nilikuwa na unajua una uwezo wa kuandika story. Kwa nikamwambia yule mzee, nikamwambia mimi najua kuandika hadithi. Nikaandika kama hadithi Tatu nafikiri, na zote zikashutiwa na zote mimi nikapewa nisimame, yani mimi ndio niwe direct, niwe menu.
So tayari ulikuwa una hiyo idea kuandika stories, yeah.
Yes, nilikuwa na idea ya kuandika story. Nilikuwa na story moja kipindi hicho, miaka hiyo, Vijana Tuwe Makini, nikatoka shuti pia. Nilikuwa na story moja inaitwa Unyama Unyama, nikaandika story hiyo, tukashuti. Yani hivyo. Kwa hiyo zikapendwa na mwenye kazi. Na mimi sasa kwa sababu ndo mtunzi, kwa mimi ndo natoa maelekezo zichezweje. Na zikashutiwa hivyo, maisha yakaendelea.
Ah, see.
Na kipindi hicho hakuna editing ya kusema kwamba hizi sio bunduki sikuwa hakuna, tunaingiza kwa mdomo. Kwa hiyo akimaliza kushuti hapo tunaenda studio ya editing, yani kila kitu kinaingizwa. Kama ni bastola tunaingiza kwa mdomo duf. Kama ni ngumi na yani mtu akipigwa ngumi unaingiza kabisa duf duf.
Ah, ilikuwa tough sana. So hapo hapo tutarudi baada ya matangazo.
Yes.